Funga goli zuri.
Sana.
Umeliona eh?
Sana.
Goli kali lile.
Sana. Mimi lile goli, unajua mimi ni muumini wa magoli. Yaani kwa sababu mimi siamini kama tunaweza ndo kupata hata sare. Sijui. Mpaka dakika ya 5 na 6 kama tutachukua goli mbili tatu walivyojiimarisha mimi sijui.
Wakati mgumu. Yule golikipa ndo mnampeleka kwa Esperance yule wa jana yule.
Hivi aliweza kupatikana lolote ligi ikasema tusikutane na Yanga.
Ili iweje?
Yaani mechi na Yanga mimi.
Kwamba hamtokutana naye tena.
Kwa sababu timu ya Simba sasa hivi kila timu inatamani kucheza nayo. Hata sisi watu wa station tunatamani tucheze na Simba. Wamejipanga bana. Yanga wana haki ya kusema mpira wa Tanzania tutautawala. Wana haki ya kuzungumza maneno hayo. Sasa hivi ukitaka kuiangalia unakuwa unaingia hata kwenye TV unaogopa kuangalia kwanza.
Kwa nini sasa?
Media tuandike barua tukacheze na Simba. Kwa sababu timu ya Simba kila mtu anatamani kucheza nayo.
Kwa nini watu wanatamani kucheza nayo?
Ni mbovu. Sasa kama ni mbovu kila mtu anataka acheze nayo.
Naambia amefufuka.
Mimi naenda mazoezini. Mazoezini wachezaji wana performance nzuri, hata mwalimu mpaka anajisifia. Lakini inapofikia mechi ya kwenda kucheza, muonea.
Jana nimemwona Joshua Mutale yule uliyekuwa unaniambia kwamba ulimuona mazoezini kama Messi. Shemeji wewe mbona muongo? Elie Mpanzu. Mfungaji wa goli la kwanza.
Ukimwangalia hana uwezo wa kucheza Simba.
Mpanzu
hana uwezo wa kucheza Simba. Nimeiona. Na bahati mbaya kama Mtibwa angevaa jezi za Simba nyekundu, wale Mtibwa ndio tungesema ndio Simba.
Hawa Esperance de Tunis hawa.
Wamekwenda Italy wamenunua wachezaji wawili.
Italy.
Italy.
Kweli?
Wamekwenda kuchukua mido mbili Italy. Alafu wewe unakwenda kumchukua Kibabage.
Wewe umemind Kibabage. Shemeji yangu mzee Masatu, naogopa kufanya interview na wewe kidogo, nikae mbali kidogo. Nasikia sasa hivi kumeanza kuwa kuna trend ya wanasimba kujinyonga. Mmekuwa na tabia tofauti tofauti sasa hivi za ajabu ajabu.
Shemeji mimi haiwezi kufikia huko.
Afikii huko.
Kwa sababu mimi Simba naijua vizuri sana. Sana. Nikisema kwamba Simba mali yangu naijua, mimi naweza kuwa na watu wakisema watoke mbele wanaojua Simba, mimi naweza nikatoka.
Unaweza kutoka?
Kwa sababu mimi na bahati nzuri nimeishi na wazee wa klabu ya Simba waliopita miaka mingi, najua miko ya Simba, utaratibu wa Simba ulivyo, na ndio maana pressure tuna.
Umeiona jana Simba dhidi ya Mtibwa ile?
Nimeiona. Na bahati mbaya kama Mtibwa angevaa jezi za Simba nyekundu, wale Mtibwa ndio tungesema ndio Simba. Na wale Simba tungesema ndio Mtibwa.
Kama ungevaa nyekundu Mtibwa.
Najua imefikia jambo moja la kusikitisha kwa sababu kwanza moja kinachokuta kibaya zaidi kwa watu wa Simba. Mashabiki wa Simba kwanza hawajui Simba inahitaji nini.
Kivipi?
Wanachama wa Simba hawajui Simba inahitaji nini. Wachezaji wenyewe wa Simba Sports Club hawajui wanahitaji nini.
Yaani wachezaji
Viongozi wa klabu ya Simba hawajui Simba inahitaji nini.
Yaani wachezaji asijue Simba inahitaji nini wakati wako uwanjani?
Hawajui.
Kivipi?
Hawajui. Wangejua si wangepata matokeo.
Sasa jana simlizidiwa?
Ufanyaje? Mechi ngapi hiyo?
Ile mechi? Tuhesabiane shemeji.
Mechi ngapi? Wewe hesabu tu tangu tumeanza kucheza mpaka sasa hivi. Mimi nikisema naweza kawa 6 au 5 tuna matokeo.
Hamna matokeo. Ukichanganya mashindano yote, mbona mnafunga fufuni?
Sasa fufuni kama ndugu yangu alivyosema dakika 97 zingeisha 90.
Kulikuwa kuna ushindi.
Bana, kwa wakati tuna wakati mgumu na nasikitika sana kwa sababu tunashindwa kujua matatizo yetu ya klabu ya Simba ni yapi. Kwa hiyo hili swala litatusumbua sana.
Kivipi?
Hatujui mahitaji yetu kwenye timu.
Yaani wewe hujui mahitaji ya Simba?
Mimi najua. Lakini asilimia kubwa ukisikia jana, ukisikia wanaolalamika ni mashabiki wa klabu ya Simba. Ukiwasikiliza wanacholalamikia hawajui.
Kwani walikuwa wanalalamikia nini?
Viongozi wa klabu ya Simba nao wanalalamika, wanacholalamikia hawajui.
Kwani sasa
Wachezaji nao wanalalamika, na wao wanalalamika na wenyewe nao hawajui. Sasa Simba tunainusuruje? Kila mtu hajui matatizo ya klabu ya Simba. Tunanusuruje Simba?
Umefunga goli zuri Umeliona eh?
sana. Sana.
Goli kali lile.
Sana. Mimi lile goli, unajua mimi ni muumini wa magoli. Nilifurahia ile goli na la Senegal kwa aina tofauti. Ni staili moja.
Na ile ya Senegal ya AFCON.
La jana.
Hatari.
Yote ya jana yote yana magoli yote yako ya aina moja. Lakini ukweli kwamba Simba tuko kwenye wakati mgumu. Na mimi narudia kusema maneno yangu. Bila kurudisha makao makuu klabu ya Simba, Simba haiwezi kufanikiwa.
Sasa hii mbona kama kila siku unaizungumza hii? Yaani hakuna option nyingine.
Namaanisha. Kwa sababu wenye timu yao hawakutani kuzungumzia Simba mwenendo wake. Imebaki Masaki watu wanaokwenda ni watatu, wanaofunga tai ni viongozi peke yake. Lakini leo wakifungua makao makuu ya klabu ya Simba wakaruhusu wanachama waende wakakutane pale washinde pale, Simba haiwezi kufanya vibaya.
Mmeshaanza kugoma kwenda uwanjani ndio mtaenda makao makuu nyie. Uwanjani hamwendi sasa hivi. Au hujaona uwanja jana?
Lakini siku zote duniani kama timu haifanyi vizuri huwa inapunguza mashabiki uwanjani.
Sio watu kugoma.
Hii sasa
Automatically tu kwamba yenyewe timu yenyewe inasababisha watu wasiende kuiona.
Shemeji.
Sasa ukaangalia nini kama uweze kupata matokeo?
Sasa shemeji, yule wale mliowasajili wale ndo wanakuja kutoa kile tulichokiona jana.
Ndio maana nakwambia hivi, uongozi wa klabu ya Simba na mashabiki na wachezaji hatujui. Mimi nilisema hivi, tusisajili kwanza, tujue kitu gani kinachosababisha wachezaji wa Simba wanacheza chini ya kiwango wanapofika klabu ya Simba. Mfano mmoja mzuri, muangalie jana mwalimu katoka Simba kaenda national team, kaenda kuonyesha kiwango kikubwa sana ambacho kila mtu akashawishika kwa mtu anamzungumzia mwalimu.
Ndio. Kwa nini haanzi huyu?
Kwa nini haanzi? Jana kapewa Isamuyo pale.
Oya.
Bora mwalimu anatamani Masatu uko wapi nikupe namba wewe nitoe huyu.
Tumefikia huko.
Sasa si ndio kitu cha kwanza, viongozi wa klabu Simba na mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waitakiwa wakae chini kwanza. Ni nini kinachosababisha wachezaji wetu wasio kwenye kiwango bora kulingana na mahitaji tunayohitaji na huko tunakowatoa? Tunawatoa na namba nzuri.
Ndio.
Sawa? Kwa nini Simba iwe grease?
Grease kivipi?
Au ukiingia na nguo chafu lazima uchafuke.
Sawa, lakini umemwona jana Kibisawala Elie Mpanzu. Mfungaji wa goli la kwanza.
Sasa ukimwangalia hana uwezo wa kucheza Simba.
Mpanzu Kwa nini?
Hana uwezo wa kucheza Simba. Ninavyojua Simba mimi yule hana uwezo wa kucheza Simba.
Kwa nini?
Ndio maana tumeshakubali tu kwamba watu tuishi nao, lakini uwezo wake ni mdogo sana.
Uwezo wake mdogo.
Uwezo wake mdogo sana. Sana.
Ndio yule simu kama mnamfananisha na Pacome yule.
Wanasema chako ni chako.
Mlikuwa mnatetea nyumbani.
Lazima utetee, lakini uwezo mkubwa kwamba tujaribu kuangalia. Mimi nataka tatizo tulijue. Ni nini kinachosababisha?
Wewe ulisema unalijua, waambie basi.
Mimi nalijua.
Waambie.
Nani?
Hawa hawajakuita na wewe.
Mimi hawajaniita, lakini mimi wakiniita viongozi nitawaambia ukweli kwamba tatizo liliokuwepo, fungueni makao makuu ya klabu ya Simba yarudisheni. Ndio tatizo kubwa. Likisharudishwa lile tutawaeleza sasa matatizo ya klabu ya Simba yanatokana 1 2 3.
Mtibwa mmemalizana nao, Petro hapo. Hawa Esperance de Tunis hawa.
Wamekwenda Italy, wamenunua wachezaji wawili.
Italy.
Italy.
Kweli?
Wamekwenda kuchukua mido mbili Italy. Alafu wewe unakwenda kumchukua Kibabage.
Wewe umemind Kibabage kumbe. Wewe issue ya Kibabage hujapenda kumbe.
Kibabage hana uwezo wa kucheza Simba kwa sababu Mligo ni bora zaidi kuliko Kibabage. Kibabage anakaba mtu akiwa na mpira, akabi maeneo na nafasi kuona kwamba na ufuate ule mpira, kama na ukosa mpira unaenda wapi. Hesabu hizo Kibabage hana. Angekuwa anajua Yanga asingetoka. Yanga wanahitaji mchezaji bora. Yanga wanahitaji mchezaji bora.
Wanataka.
Sasa yani viongozi wa klabu Simba leo wameona kwamba ndio kusema kwamba pale matatizo yapo. Yani akiamka wanakwenda Singida. Ina maana Singida, viongozi wa Singida wamekuwa na akili zaidi kuliko viongozi wa klabu ya Simba. Kwamba sasa hivi Singida inachukua wachezaji bora zaidi kuliko Simba.
Shemeji, kumbe wewe Kibabage hujaipenda wala nini? Hapo nilikuwa sijakupata nikakuuliza.
Kwa nini?
Kibabage kakuumiza eh?
Mimi nakueleza hivi kwamba tatizo lililokuwepo ndani ya Simba, viongozi hawajui Simba inahitaji nini.
Ndio.
Hata wanao wachezaji wanashangaa. Wanajishangaa wenyewe. Yaani mpira ukiisha ndio unajua dakika 90 zimeisha ndio tumecheza. Yaani wao wanajishangaa, wachezaji hawajui. Mashabiki na wenyewe ndio wote nao wanashangaa na hawajui tatizo la klabu ya Simba.
Alafu tumeambiwa mmepewa bure Kibabage. Wale Singida nao siri hawana.
Sasa kama mtu umezidi kuomba msaada kila mara, mtu sinaye anataka jihami. Huu msaada si umezidi kila ukitaka wewe unakwenda Singida tu.
Sasa hivi na yenyewe Singida jeshi la akiba, tukubaliane hapo.
Ndio kwenye unajua Singida alichokifanya sasa hivi kasha jikubali kwamba Tanzania hii yeye ndio mwenye akili na ndio yeye mwenye kutafuta wachezaji bora. Kwa hiyo ameamua kuitengeneza soko kwake Singida. Yeye achukulie hela hapa hapa.
Chukulia hapo hapo.
Yeye kachukue pale pale. Yeye anakwenda anawaleta huko, anakuja anajaza Singida, wengine anawapa uraia wa Tanzania, wengine anafanya hivi. Lakini mkitaka kwenda kuchuka chukulieni pale. Kwa sababu nyinyi uwezo hamna.
Sasa hiyo mechi nimekuuliza Esperance itakuwaje?
Sasa tujaribu kuangalia uwezo wa Tourist Express na nani na Mtibwa. Uwezo mkubwa upi?
Wa Mtibwa mkubwa.
Basi kama mkubwa kama wa Mtibwa ni mkubwa, tunakwenda kupoteza. Kwa sababu timu ya Simba sasa hivi kila timu inatamani kucheza nayo. Hata sisi watu wa station tunatamani tucheze na Simba.
Yaani hadi nyewe mmesaliti.
Hata sisi tunatengeneza, tutaomba, tutamtafuta Ahmed Ally tuandike barua tukacheze na Simba. Kwa sababu timu ya Simba kila mtu anatamani kucheza nayo.
Kwa nini watu wanatamani kucheza nayo?
Mbovu.
Sasa kama ni mbovu kila mtu anataka acheze nayo.
Kumbe ni mbovu.
Ndio sehemu ya kwenda kutengeneza jina, sehemu ya kupata pointi. Unasemaje?
Lakini mbona watu wanazungumza kwamba sio mbovu wala nini?
Simba. Sasa matokeo yako wapi?
Matokeo? Si matokeo ni matokeo, hata jana si matokeo.
Ndio nasema matokeo yako wapi?
Jana mmesuruhu. Mmesuruhu jana.
Sasa ni matokeo mazuri kwa Simba, kwa Mtibwa. Timu iliyopanda daraja mwaka huu.
Kumbe mazuri, mnataka mazuri.
Timu imepanda mwaka huu ndio sisi itakuwa sisi tuinuti tukachukua pointi sisi.
Ndio.
Na naelewa. Huyo kapanda hajajipata. Sisi tuko vizuri miaka yote. Tuko kila ubingwa, tumetoka kucheza fainali. Tunakwenda kutabika sisi.
Na hali mbaya.
Mpira uko wapi?
Na hali mbaya. Shemeji. Vipi?
Yaani Simba sasa hivi ukitaka kuiangalia unakuwa unaingia hata kwenye TV unaogopa kuangalia kwanza.
Kwa nini sasa?
Unakuwa unachungulia kwa mbali. Unalaa.
Kumbe jana shemeji ulikuwa unachungulia tu afu unaondoka.
Nakwambiaje, unakuwa unaangalia kidogo unaondoka, sababu ile ule mvuto wa Simba kuangalia sasa anacheza mpira hapa hakuna.
Haipo.
Haipo.
Sasa leo tulia Yanga kuonyesha jinsi watoto wadogo walivyopigwa.
Leo Mashujaa kama hajafungwa goli 5 sijui.
Na wanataka sifa wale, mmefanya vibaya jana.
Yanga wamefanikiwa, Yanga wamefanikiwa sana.
Sasa usiongee kwa upole.
Yanga wamefanikiwa. Yanga wamefanikiwa kupata viongozi walio bora. Yanga wamefanikiwa kupata tajiri aliyo bora. Yanga wamefanikiwa kuzungumza lugha moja. Yanga kwa kweli kama wanavyosema mashabiki wa Yanga, uwezo wa kushindana nao tena sisi hatuna.
Tajiri wa Yanga ana neno hili. Yanga bingwa.
Basi, wala hata maneno mengi yani.
Nyie sasa huko sijui kuna nani wanazingua nitawataja. Wewe sina anachekea chooni. Yaani nyie.
Nachotaka kuambia hivi, Yanga wamefanikiwa katika hilo. Na Yanga wamefanikiwa kwa sababu kuweka makao makuu ndani ya klabu yao, wanakutana kila siku, wanajadili ya timu yao, wanazungumza timu yao. Hilo ndio jambo la kujivunia watu wa Yanga.
Mbona hata mashabiki wa Simba wanasema, mashabiki wengine wa Simba wanasema kwamba nyie timu yenu ya kizungu naishi Masaki.
Ndio waende sasa Masaki wakazungumze.
Hawana shida ya kwenda.
Wakanywe kahawa, wasilalamike. Haya maisha tuishi nayo sasa. Si mnataka maisha ya kizungu? Haya ndio maisha ya kizungu sasa tunayopata sasa hivi ya Simba.
Haya kizungu.
Haya ya kizungu wewe.
Sema shemeji, yani mimi nikiangalia mtafufukia wapi? Sipaoni.
Hamna. Kufufuka. Hatuwezi kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya Simba ili aweze kufufuka. Simba ni mgonjwa aliyopigwa chuma kizito, damu imevulia ndani ya kichwa. Operation yake inahitaji masaa 48. Madaktari bado wanatafutwa kuweza kupasua operation hiyo, wanapatikana wapi?
Shemeji umepoa mpaka wanatia.
Ni kweli ndio Simba inatufanya sisi kuwa wanyonge, kwa sababu kawaida ya timu ikishinda unajinasibu. Leo mtu wa Yanga utamwambia nini?
Yule pale alikuwa anatamba hapa. Sema ndo bahati mbaya vile. Amekutambia hapa.
Anatamba na ana haki. Ana haki ya kutamba mtu wa Yanga. Sisi hatuna lolote. Unazungumza nini? Mechi 6 mfululizo unapoteza.
Shemeji, na ubishi wako wote ubishani na Yanga.
Unamwambia nini sasa?
Umeishiwa ubishi kabisa.
Kwa sababu kama jamani nilivyosema kwamba sasa hivi yani bahati mbaya kwa Yanga ikifungwa mechi moja baada ya mechi 10 kushinda. Haya ni matokeo ya mpira. Lakini kwa Simba sisi tunajua kila siku kwamba maisha yetu sisi ndio yale yale. Kwamba sisi tunakwenda kucheza leo, leo tunapoteza. Haya leo tunakwenda kupoteza tena Tunisia. Yaani kwa sababu mimi siamini kama tunaweza ndo kupata hata sare. Sijui. Mpaka dakika ya 5 na 6 kama tutachukua goli 2 3 walivyojiimarisha mimi sijui.
Dakika 6 mmechukua goli 2.
Ile timu imesukwa.
Esperance.
Na kuambia wamekwenda Italy, wamekwenda kungoa viungo wawili. Alafu wanakimbilia Singida kwenda kupata mchezaji wa bula msaada.
Wanakutisha wewe. Lakini mna ile striker mnaichukua kutoka huko kule bondeni.
Shida anaingia kwenye grisi. Anakuja kwenye grisi.
Yaani
Kikubwa mimi nilisema tusisajili kwanza.
Wewe kama nani? Wewe kama nani? Wenzako wana Simba walikuwa wanauliza tunatangaza lini usajili?
Sasa Ukisema mimi ni nani? Wakubali wasipigane. Jana mbona wanataka kuwapiga wachezaji? Ukosa wao wanajeshi kutoka na SMG ingekuwaje? So walikuwa wamejipanga kutaka kuwapiga wachezaji. Mnawapigia wachezaji kitu gani? Wewe una mtoto umlishi vizuri, hana sehemu ya kulala vizuri, mtoto ana ratiba nzuri ya kuonekana analelewa na wazazi. Unampigia nini mtoto huyo? Ujisifie kwamba uonekana unataka kwamba una mtoto.
Kumbe mmesambaratisha na SMG.
Wanaume wametoka.
Mmeanza kujifanya watata.
Wale, sasa mnawapigia nini wale? Watu wenyewe wachezaji wanajishangaa. Huwezi kumhurumia mtu anajishangaa mwenyewe.
Yaani mchezaji mwenyewe.
Yaani unataka kumpiga mtu anajishangaa mwenyewe, hajijui yeye ni nani, anajishangaa. Unampigia nini mchezaji huyo?
Yaani wachezaji wa Simba wanajishangaa.
Hawajui.
Shemeji, kauli zako tata.
Hawajui.
Yaani wanajishangaa.
Wanajishangaa kwamba ndio mpira umeisha, ndio watu wameisha soneka, hawajijui.
Sasa mtu unampiga sio unamuonea?
Jana nimemwona Joshua Mutale yule uliyekuwa unaniambia kwamba ulimuona mazoezini kama Messi. Shemeji wewe mbona muongo?
Ndio nasema hivi, nguo nyeupe ukitia kwenye grease haiwezi kuwa nyeupe.
Usijifanye mpole, ulinidanganya.
Nilikueleza msina.
Ukaniambia amefufuka.
Mimi naenda mazoezini. Mazoezini wachezaji wana performance nzuri, hata mwalimu mpaka anajisifia. Lakini inapofikia mechi ya kwenda kucheza, hujumu duniani zipo.
Yule Maema naye vipi?
Utamhurumia kama angalia mazoezi anavyofanya. 90 kwenye akiwa kwenye mita 18 anatia kwenye 90. Wachezaji wa Simba ukuta mazoezi unasema kwamba safari hii hatoki mtu. Tuingie kwenye basi tuifuate mechi. Tuingie kwenye gari tuifuate mechi ilipo. Hapo ndio kwenye mazingaombwe.
Au ile basi.
Watembee kwa miguu labda tuwaone.
Nimeona Hapo nimeona basi mlikuwa mnalizungumzia linakuja lile.
waandamane. Lile la kampuni ya Jerry la kuuzia jezi.
Amesema la kwenu liko Spain sasa hivi wanalibandika sasa hivi.
Sticker. Litakuja tutafanyaje?
Labda mkibadilisha basi.
Lakini hata kama unavaa vizuri huku unalala na njaa, unaomba nauli kwa watu wamefunga tai, uweze kuonekana chizi wewe.
Unaonekana chizi.
Sasa unalilia lize ya nini? Ina kazi gani hiyo lize kuja kweli?
Wewe sikasema ikija ilize utaomba ukapande?
Ya nini sasa?
Shemeji, yani
Si bora waleta wauzie jezi. Ya nini? Ukweli ni kwamba sisi tuna wakati mgumu. Yaani viongozi wa klabu ya Simba.
Ngoja shemeji, kabla hujaenda kwenye wakati mgumu. Yule golikipa ndo mnampeleka kwa Esperance yule wa jana yule. Naenda naye Esperance.
Yule Abeli. Sasa si ni golikipa klabu ya Simba? Unampeleka nani?
Sawa.
Utampeleka Diala?
Sawa.
Utakwenda kumchukua Diala?
Sawa.
Kama sheria zipo tukaombe. Kama sheria zipo tukamchukua Diala.
Sawa shemeji. Kwa
lakini ndo golikipa wa Simba sasa hivi. Sasa tutafanyaje sasa? Hata kama unamsajili golikipa leo umlete. Unanielewa?
Basi lisifie goli la Mtibwa mimi niondoke.
Goli la Mtibwa ni zuri, ni goli ambalo limekuwa zuri.
Usipoe sasa shemeji.
Nalifananisha na la Gueye wa Senegal la jana ya type ya namna, kwa sababu unapiga mita 20, mita 18, unachagua engo Inapita juu.
inapita juu.
Kwa hiyo magoli kama hilo huwezi kumlaumu golikipa, ni ulaumu mtu aliyekaba kumpa nafasi ya mtu kupiga. Unaelewa? Lakini tuna hali ngumu, na lakini niwashukuru sana wa Senegal wenzangu kwa kile kitu alichokifanya jana.
Kwa Msenegali.
Mimi ni shabiki wa Senegali.
Toka lini?
Mimi ni shabiki wa Senegali.
Toka lini?
Tangu mwaka 2000.
Mashabiki wa Simba wote baada ya mechi yao walihamia Senegal. Baada ya mechi kuisha AFCON.
Kwanza moja tuna wachezaji kutoka Senegali. Na pia sisi Senegali tunawapenda tangu mwaka 2000. Na wale wachezaji wa 2000 jana walikuwepo pale Morocco pale. Baada ya tafrani walishuka wenyewe kutoka jukwani na kwenda kuzungumza vijana. Wale wanaheshimika, wameshafanya makubwa ndani ya Senegal. Unanielewa? Kwa hiyo kitu kilichofanyika jana, wale Senegal hawana cha kusema tunamwachia Mungu, wale hawana maneno hayo. Maneno hayo yabaki Tanzania Anakuambia sisi hatutaki cha kwamba sisi tunamwachia Mungu.
wenyewe.
Senegal maneno hayo hawana. Ni vitendo. Na ile iliwasaidia. Sawa, haiwezekani wewe referee hayo ndio yaliyofanyika mambo Zanzibar tuliofanywa sisi na Simba. Kwenye VAR mrefa aendi, lakini kwenye VAR ya Berkane na refa anafanyaje?
Anaenda.
Anaenda. Sisi tunasema tunamwachia Mungu. Wasende kwa akili hawana.
Hakuna cha kumwachia Mungu.
Hakuna, jitetee mwenyewe, utatafuta utapigwa mshale bure utakufa.
Esperance anakufa goli 2 na Simba. Kule kule kwake.
Nitakuwa natembea kifua wazi.
Shemeji, sasa mambo ya kifua wazi au sio?
Sasa nitatembea na kifua wazi. Haina shida.
Haya shemeji.
Lakini nachotaka kueleza tuna wakati mgumu sana sana.
Naelewa hata usiponieleza.
Unaelewa eh?
Naelewa.
Basi tupeni pole, lakini nachotaka kuzungumza
Yaani hadi unasahau.
Mimi naumia.
So sana
kuishi maisha haya kwa sababu nikiangalia wakati sisi tuko malofa kabisa ndani ya Simba Sports Club, maisha haya tulikuwa nao leo tunasema tunatajiri tunaishi maisha ya kilofa kwa sababu gani?
Sawa shemeji, sasa hivi imefika kipindi shemeji mpaka nikikuona naogopa. Naogopa hata
wewe ndugu yangu hamna shida. Tutaishi maisha tuliozoea.
Nilivyokuwa unakuja kula unapepesuka nikasema leo nikuache. Hata ujala au matokeo ya jana?
Hata matokeo ndio haya yanatesa blaza. Wewe ungekuwa shabiki wa Simba ungeona tunapitia maisha gani? Hakuna yoyote mwana Simba anajifanya shujaa hayupo. Ni maneno tu.
Ni maneno.
Lakini akikaa peke yake unamuonea huruma.
Anaongea peke yake.
Anaongea peke yake.
Sawa shemeji, Yanga akishacheza leo uangalie mechi, kesho unakuja utuzungumzie goli 3 atakazo kufa mashujaa.
Na bahati mbaya Nikiamini Yanga nashinda mechi hiyo siangalie. Na wala hawanishawishi mashujaa mimi niangalie mechi hiyo.
Sawa,
Kwa sababu matokeo yanajulikana.
Tatu.
Au ende zaidi, mbona sema chache? Kwa Yanga Simba kafanya vibaya. Alafu Yanga akatia huruma. Akamwambia nani maneno hayo?
Wanapigwa nyingi.
Yanga wamejipanga bana. Yanga wana haki ya kusema mpira wa Tanzania tutautawala. Wana haki ya kuzungumza maneno hayo.
Sawa shemeji, umekuwa mpole mpaka unanitia aibu.
Na kutia aibu ndo aliye sasa hiyo nguvu Sasa nguvu nazipata wapi?
Ya kuzoea kupoa hivi. Ndio ulikuwa unapepesuka.
Sasa nguvu nazipata wapi? Kwa sababu nguvu za shabiki zinaletwa katika matokeo. Matokeo sina, nguvu napata wapi?
Kubishana na mzee Chembela huwezi tena, mimi naondoka.
Sina uwezo nayo. Unafanya debate na mtu wa
Hata ukifanya vizuri huwa umuwezi.
Sasa uwezo nikifanya vizuri si niifunge Yanga?
Hapo ndo pagumu. Hapo.
Sasa nikitaka nifanye vizuri nivimbe, niwafunge Yanga inawezekana?
Haki ya Mungu,
haki ya Mungu, Mungu atunusuru. Hivi aliweza kupatikana lolote ligi ikasema tusikutane na Yanga?
Ili iweje?
Yaani mechi na Yanga mimi
hamtokutana naye tena. Yaani itaahirishwa itakuja.
Yaani itokea kutokea TFF na vilabu watokea vurugane ligi ife.
Kuna mtu nilikuwa naangalia naye jana.
Lakini kwa timu hii ndio kwamba tunaingia na Yanga timu hii. Tunatafuta lawama tu.
Yaani kuna mtu nilikuwa naangalia naye mpira jana, ni shabiki wa Yanga, mechi inaisha anasema, yaani kwa nini wasilete ile mwezi wa tatu ukasogea hapa?
Na watu wa Yanga?
Wanataka dabi.
Yanga wana roho mbaya sasa hivi.
Na wana roho mbaya kweli, wanataka dabi iwe.
Yanga wana roho mbaya. Hata sasa hivi ukiwaambia dabi Yanga wanafurahia.
Na mnakufa nyingi ile.
Kwa nyonde nyonde yule.
Ai.
Haijulikani inacheza mfumo gani Simba. Haijui kama timu inafikiri imefungwa mawe, hakuna mwenye kasi, hakuna mwenye.
Shemeji, inga kuache. Unaweza kalia mbele za watu afu utanidhalilisha mimi.
Basi ndugu yangu, yameisha Yameisha.
inatosha. Hali ni mbaya.
Lakini wachezaji wanatia huruma, hawajielewi.
Wachezaji wewe mwenyewe hujielewi.
Hawajui. Mashabiki hatujielewi. Viongozi wa Simba hawajielewi, hawajui kinachohitajika kwenye timu.
Kwa kifupi shemeji leo amekuja amepepesuka. Sasa sijajua alikuwa ajala.